Asante sana na tena na tena na tena na kuletea msukuma wa kwanza duniani ambaye huyu ana elimu kubwa katika ukoo wake, naye si mwingine ajitambulishe.
Kwa jina naitwa Benjamin Bahati Swila.
Na unaweza ukatupa wewe ni nani katika Chaso na una cheo gani labda na unategemea kuwa nani hasa katika Chaso?
Okay, katika Chaso Chadema Student Organization, mimi ni mwenyekiti wa Chaso katika chuo cha ustawi wa jamii Dar es Salaam. Na pia leo hapa tupo kwenye usaili wa wagombea nafasi mbalimbali za Chaso mkoa mzima wa Dar es Salaam. Nimekuja leo kwenye usaili nikiwa nawania nafasi ya katibu wa Chaso kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Naam, katika ukatibu na unategemea nini na unatuahidi nini wanachaso haswa kwa sisi tuliovunjika moyo?
Nataka niondoe hofu wanachaso, endapo nikapita katika nafasi ya ukatibu, cha kwanza Chaso mkoa wa Dar es Salaam, nitahakikisha kuwa matawi ya Chaso yanakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na makao makuu ya chama chetu. Chaso hii tunataka iwe chachu ya vijana kutoa hoja zao, vijana kueleza shida zao, kusaidia vijana, opportunity, nafasi zinazopatikana kwa vijana. Chaso kama Chaso itasaidia vijana wajue haki zao sahihi, wanafunzi wote wa vyuo wapate haki kwa usawa.
Naam, wewe kama mratibu na ndiye utaratibu shughuli zote ndani ya Chaso ukisha kwisha kupita, unajua sisi wanafunzi hapa na events mbalimbali sisi tunapenda. Wewe kama mratibu utatusaidia vipi wanachaso na sisi katika mambo ya luxury, katika mambo ya hapa tujione sisi ni watu kama wale wengine?
Cha kwanza Chaso, tunaposema Chaso ni chanzo cha fikra. Tunapokutana sisi vijana tunazungumza, tunachangia mawazo yetu sisi vijana, inakuwa ni kitu kimoja, fikra ya vijana. Chaso hii ni chanzo cha fikra ya vijana. Kwa hiyo masuala mazima, kwa sababu chama kinatupenda, masuala mazima ya vitu kama hivyo, yaani nataka muondoe shaka kwamba chama kiko vizuri, na sisi sasa hivi wasomi tumeamua kukiunga mkono chama. Vitu kama hivyo kwa chama ni vitu vidogo sana.
Naam, huyu ndiye msukuma wa kwanza kupata digrii yake, kupata diploma yake ndani ya ukoo wake. Hivyo nakutakia majukumu mema na mtanange mwema. Wanasema utamu wa ngoma, ingia ucheze na imani. Wewe umeingia na umecheza. Asante.
Tuko pamoja.